Sasa watu wangu wa nguvu wa mjenzi wa nyumba, najua hiki sio kitu kigeni kwenu mnachokiona. Kwa nimetoka naonyesha kutoka hatua za mwanzo kabisa ujenzi wa hii fensi mpaka dakika ya mwisho nikuonyesha tukiwa tumemaliza kabisa kujenga, na nikuonyesha nafasi zilizokuwa zimebaki kwa wakati huo zilikuwa ni maeneo ya wazi haya ambayo sasa hizi tumemimina zege. Ya, nadhani unaona kuna zege ile la juu, huo mkanda tumeshaumimina tayari. Hapa nguzo tayari zishamiminwa, wakati ule ilikuwa inaonekana wazi kama hizi picha unazoziona zinazoonyesha wazi, ndivyo ilivyokuwa kwa wakati ule. Lakini kwa sasa kazi yetu zege hii imeshakamilisha. Kwa kifupi niseme mkataba wangu wa ujenzi wa fensi umeisha. Mkataba wangu wa ujenzi wa fensi umekamilika kama unavyoiona. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa hizi sijajua kama nitapewa mimi au ni mwingine, lakini kwa bahati nzuri huu kazi nyingi ambazo nikizianza huwa nazimaliza mimi mwenyewe. Kwa maana hiyo kazi itakayofuata hapa ni hatua ya plasta, hatua ya kuchapia. Kwa hiyo kazi zote nilizokuwa na kuonyesha kwamba tutaziba kwa hapa tulipo tumeshakamilisha na hatuna uwezo tena wa kuvuka upande wa pili kama ilivyokuwa imezoeleka kwa kipindi kilichopita. Kwa maana hiyo huu ukuta umeshakuwa ni mrefu, tena ni mrefu sana. Labda nionyeshe hata nikiwa nimesimama chini nikinyosha mkono hapa, sio anapofikia bado sana, bado mbaki parefu. Kwa maana hiyo tumehakikisha tunaweza kudhibiti mtu wa kutoka upande huu nilipo mimi na upande wa pili, mtu hawezi kuona, hawezi kufikia, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo kazi gani zilizoongezeka mara baada ya video ya mwisho kuonyesha? Kazi zilizoongezeka ni mbili ambazo zinafanana. Ya kwanza, tulimakuwa tumemaliza ujenzi wa hizi kuta vizuri, na humu mlikuwa mna uwazi mashimo mashimo, na sasa hayapo tena. Kwa hiyo tulichokifanya tumepiga box hapa, nondo najua unaziona zilikuwepo, tukapiga box huku na upande wa nyuma, upande wa pili tukamimina zege. Ndio hili unaloliona hapa limemiminwa zege, kama unavyoweza kuona kwamba tumeshamimina zege kwenye nguzo. Hatua iliyofuata baada ya kuwa tumemimina zege hapa ikawa ni ule mkanda wa juu unaoona haka mkanda unapokaona kajua kokote haka. Kilichofanyika ni nini? Tukakapiga na kenyewe boxi homework, tukasuka nondo, kisha tukamimina zege. Najua unaiona kabisa zege imeshakamilika. Kwa maana hiyo hapo kina hatua inayofuata saizi tunaingia sasa kwenye mambo ya finishing. Mtu ataniuliza hatutaweka mfumo wa umeme? Ndiyo, hatutaweka. Kwa nini? Upande wetu wa pili huu tumeshaweka za kutosha, kama mnazoziona hizi hapo, kilichobaki ni kufunga tu taa, na ukiendelea kuangalia mbele na mbele, hivyo vyote zitaweza kutoa mwanga na kumulika upande huu wa fence. Kwa maana hiyo hapa hatuna mfumo wa taa kwenye hii fence. Kilichobaki hapa tutakuwa kufanya kazi ya plasta, na baada ya plasta tuta skim na kupaka rangi, na hapo ndio itakuwa kazi yetu ya mwisho imekamilika. Mpaka hapa nilipo, nadhani mmeshanisikia vizuri na kunielewa. Na ukitaka kuwasiliana na mimi uweze kufanya kazi ya bora na zenye viwango, usisite kuwasiliana na mimi kwa kutumia namba hizo unazoziona, au unaweza kukutajia ni 0712937090. Hii ni kwa njia ya simu ya kawaida, na ukitaka kunitafuta kwa njia ya WhatsApp ni 0765937090. Unanipata kwa WhatsApp. Namba zote zinapatikana masaa 24. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Ni hapa hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ. Thank you.